Mkurugenzi mkuu wa shirika la hifadhi za taifa TANAPA Alan Kijazi ameahidi kuweka mikakati maalum ya kufufua utalii wa utamaduni nchini ili kuhakikisha mgawanyo wa watalii wanaotembelea nchi unakuwa sawa katika maeneo yote. Akifunga warsha kwa maafisa utalii na utamaduni kutoka maeneo ya kusini mwa Tanzania inayofanyika mjini Dodoma, Kijazi amesema kuwa TANAPA imepata nguvu ya kufufua utalii wa utamaduni baada ya kupata ushirikiano kutoka kwa wadau mbalimbali wa masuala ya utalii. Taarifa zaidi na Victoria Patrick.
Utalii wa kiutamaduni ni moja ya utalii ambao haujapewa umuhimu unaostahili nchini, kama ilivyo kwa utalii wa aina nyingine, hasa ule wa wanyamapori na vivutio vingine hapa nchini. Pamoja na kuwa utalii huo wa kiutamaduni una nafasi kubwa ya kuongeza kiwango cha watalii wanaoingia nchini kutokana na uwepo wa tamaduni tofauti kutoka takriban makabila zaidi ya 20 yaliyopo. Shirika la Spanest limekuwa na jukumu la kuwajengea uwezo watendaji wa sekta hiyo, na hapa meneja wa utafiti wa bodi ya utalii nchini Tony Mlai anabainisha vitu vinavyolengwa katika utalii wa utamaduni.
Tunasema utalii wa kitamaduni ni ule utalii ambao mteja anaenda kutembelea au mdau anaenda kutembelea sehemu ambayo kuna vitu vinavyofanyika kulingana na jamii husika. Kwa mfano, mtu anatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwenda kuangalia namna gani watu wanavyokula chakula katika eneo lile. Labda mimi nataka kwenda kula chakula cha Kichaga, naenda kula chakula cha Kimasai, chakula cha Kihehe. Hii ndio utamaduni moja ya utamaduni. Sehemu nyingine ni sehemu ambayo unaona kama mtu namna gani wanavyocheza au ngoma kutoka na sehemu fulani. Kuna ngoma za Kimasai, ngoma za Kihehe, ngoma za Kichaga, ngoma za watu mbalimbali kulingana na eneo husika katika Tanzania yetu. Pia unaenda kutembelea eneo hilo na kuona ni utalii ule, mtu anatoa historia ya kitu fulani. Kwa mfano, unaenda sehemu za Mbeya au unaenda za kusini, unakuta na Wasafwa wana historia. Ukipata ile historia iliyoko pale, unasikia kwamba kweli hawa ni sehemu ya utalii.
Nini faida ya utalii wa kiutamaduni? Godwell Ole Mingatak ni mratibu wa mradi wa Spanest unaotoa elimu kuhusu utalii wa utamaduni.
Mgeni anapotembelea maeneo haya, hata kama anakwenda kuangalia wanyama, lakini ajue kwamba pia kuna sehemu nyingine anaweza kwenda kutembelea. Anaweza kaenda kwenye maeneo ya wananchi, kwenye vijiji, akaenda akaangalia jinsi watu wanavyoishi, wanavyolima, wanavyofuga mifugo yao, wanavyoandaa vyakula, wanavyocheza ngoma zao na shughuli zingine kama hizo ambazo kwa namna moja nyingine wageni wakija wanavutiwa. Kwa kufanya hivyo, ina maana tutaongeza muda au ambao mgeni atakaa katika maeneo yetu. Akikaa muda mrefu zaidi mgeni, ina maana analipa zaidi. Badala ya kuja siku mbili akaangalia wanyama, baada ya siku mbili akaondoka, akiwa na siku mbili kwenye maeneo ya wanyama alafu akawa na siku mbili au tatu kwenye maeneo ya jamii ya wananchi, ina maana ataacha fedha nyingi zaidi, na wananchi wataanza kuona kwamba kumbe mgeni akija kuna kunufaika, kuna faida.
Akifunga warsha hiyo ya kuwajengea uwezo maafisa utalii kuhusu kukuza utalii wa kiutamaduni, mkurugenzi mkuu wa TANAPA Alan Kijazi ameeleza mpango wa serikali wa kukuza utalii wa kiutamaduni.
Eneo la utalii wa kitamaduni ni eneo ambalo tutalipa kipaumbele katika programu zetu za ujirani mwema. Kwa hiyo tutatoa maelekezo kwamba zifanyike tathmini za kutosha katika maeneo yetu yote tunayofanya kazi, na tuibue aina za utalii wa kitamaduni ambao tunaweza tukauendeleza na tutausimamia ili tuweze kuuendeleza na kuhakikisha kwamba unafika kiwango cha kutambulika kitaifa na kimataifa.
Kwa nini serikali imeamua kulivalia njuga swala hili la utalii wa kiutamaduni?
Bahati mbaya sana, sehemu kubwa ya utalii tulionao katika nchi yetu unategemea hifadhi za taifa. Hakuna mkakati madhubuti ambao umekuwepo kitaifa kuweza kukuza utalii wa kiutamaduni. Kwa hiyo ni wakati mwafaka ambapo sisi tuliopata mafunzo na tunaelewa umuhimu wa utalii wa kitamaduni na mchango wake katika kukuza pato la taifa, basi tutafute namna bora ya kuhakikisha kwamba tunafanya mabadiliko au mapinduzi ya fikra kwa Watanzania, mapinduzi ya fikra kwa wafanyabiashara, mapinduzi ya fikra kwa watalii ambao wanatembelea, ili wajue kwamba Tanzania ni zaidi ya hifadhi za taifa.
Nini azma na lengo la kukuza utalii huo? Mkurugenzi mkuu tena.
Sisi kama TANAPA, azma yetu ni kuhakikisha kwamba Mgawanyo wa watalii ambao wanatembelea nchi yetu unakuwa sawa katika maeneo yote ya nchi yetu. Sasa hivi mtawanyiko mkubwa wa watalii uko kaskazini mwa nchi yetu. Watalii wengi wanaokuja wanatembelea ukanda wa kaskazini wa nchi, na hawa ni zaidi ya asilimia 95 ya watalii ambao tunapokea.
Baada ya mafunzo, maafisa utalii wanasemaje?
Tumeweza kutoka kwenye A tukasogea kidogo kuja kwenye B. Kilichobaki nadhani ni sisi huko tunaporudi tukatengeneze mbinu, mikakati kwa kutumia muda ambayo ni rasilimali muhimu pamoja na rasilimali nyingine ikiwemo fedha na vitendea kazi, kuhakikisha kwamba yale ambayo tumeyapata tunayafanyia utekelezaji ambao unapimika.
Kutoka mjini Dodoma, mimi ni Victoria Patrick.